Ukajua wewe ni mwanao, kumbe wewe ni mwanako, yani si nikwambiaje, yani wewe unaweza ukawa unajua huyu yani mwanangu, afu kumbe yani wewe sio mwanawe wala nini, anaweza kufanya chochote ili tu apate hicho ambacho uko nacho. Kwa hiyo usimwamini mtu, usimwamini mwanadamu. Mwanadamu ana tabia za asili. Kwa hiyo usimwamini sana, no matter mnaishije. Watu wengi wazuri, midomo inasema mambo mengi, lakini nafsi na roho ndo zimejawa na vitu vizito. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na act like anakukubali, alafu kumbe anatamani ufe hata kesho. So, mradi ukae salama, utakiwa umwambie Mungu akusaidie, sababu ukisema kila mtu mkague, basi unaweza kujikuta dunia hii uko peke yako. Kwa unavyoishi na watu, mwambie Mungu kabisa aachilie ile nia njema kwa washikaji zetu. Wengine ni washikaji kabisa, sema makundi, yani shetani anawatumia tu, anakuja kuharibu maisha yako. Yani alikuwa mwana, baadaye anaingiwa na chuki.